Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, tulieleza kwamba jambo lolote ni lazima ukiwa walitaka lazima uwe na mambo mawili: vishawishi vya wenye kusababisha upate lile jambo na vizingiti, kuviondoa vizingiti vyenye kusababisha kulikosa lile jambo. Leo tunataka tuanze na sababu ya kwanza katika vishawishi vinavyokusaidia wewe uweze ukitaka kuswali na hali una khushui. Asema jambo la kwanza, al-istidadu lisalati wa tahayyu'u laha, kujiandaa, kuwa na maandalizi ya swala. Na kubwa ya kwanza ni kujiandalia kiakili kwa kuwa na hamu nayo. Siku zote kitu ukiwa na hamu nacho utakuwa na maandalizi nacho. Angalia wewe unapokuwa usiku una hamu, asubuhi ifike una jambo fulani, huwezi kusema wacha nilale, tutaangalia tukiinuka tutaangalia. Huwa huna hamu nalo. Lakini leo una hamu nalo, hata pengine kule kulala hakutokuja, na pengine ukilala pia uote uliotele jambo. Kadhalika ukiwa macho, mathalan hivi sasa una jambo leo, umeagana na mtu saa 10, jambo muhimu sana kwako waliona, itakuwa wewe ni saa 6 lakini wewe hiyo saa 10, ni saa 7 wewe hiyo saa 10, ni saa 8 wewe hiyo saa 10. Kama ile saa 10 haitofika, huna hakika nayo kwa ile hamu ulionayo. Sasa kitu cha kwanza ni kuwa na hamu na hii swala katika akili yako. Inapokuwa umeiwekea hamu katika akili yako, haiwi ikiadhiniwa utashanga, adhuhuri tayari. Maana kuna wengine huona kama surprise, hivi mbona mara moja hivi? Ha, wewe mara moja hivi saa 6, saa 7 kasorobo, wewe unasema mara moja hivi, ulikuwa unataka ende tena mpaka saa ngapi? Nini ilikuwa hakuna katika fikra yako. Lakini ingekuwa iko, ungesema pengine ingekuwa wa county kama wale wanavyo county kwa mambo mengine, 10 minutes to go, 5 minutes to go, 1 minute to go, alhamdulillah. Sio haa, wengine kinyume, salala dakika 5 tu kuadhiniwa na sijamaliza kazi. Yani yeye atamani tena ile sala ichelewe tena. Kinyume ilikuwa atamani aseme bado tu bwana, hakuadhiniwi tu. Ila magharibi ya Ramadhani ndo watu wa siku waipenda ule muadhini, wapenda kule kula. Magharibi utasikia dakika ngapi bwana? Ramadhani kila mmoja magharibi huwa huuliza siku hizi wadhini wasanga, lakini si kwa ajili ya swala, ni kwa ajili ya kule kutakana kula. Maana yake mwenyewe alikuwa haulizi ya dhuhuri, amefunga, mbona haulizi ya dhuhuri baada kanga, alasiri baada kanga? Kwa sababu hii si muhimu. Muhimu ni ile adhani ya magharibi, kwa sababu tutapata kula. Kwa hiyo kitu kitakachokusaidia cha kwanza upate khushui ndani ya swala ni kujiandalia kifikra. Na kuna watu mashallah wana alamu za swala zote. Nini? Hataki surprise ya swala, hataka kuwa maandalizi ya swala.
Kwa hiyo unapojiandalia kifikra itakusaidia, na unapojiandalia kifikra ni pale inapoadhiniwa utafurahi. Ukisikia muadhini huo utasema marhaban bilqailina adla, marhaban bisalati ahlan wa sahla. Umeona? Lakini jamaa muadhini halala Muhammad, hata adhani salala la haula wala quwwata illa billah. Tena yani ni jambo la kushangaza, ni jambo la, yani subhanallah. Lakini yule ambaye kwamba yeye alikuwa atarajia, ni kama wewe umuone bwana umekuja lini, ni kwamba ulikuwa humtarajii ule mgeni, lakini ukimwona ahlan wa sahlan, karibu bwana, mashaallah, surprise nzuri, ni tofauti na ule mbona uko huko mkuja lini? La, huyu huyo hakupenda kuja kwako, hakufurahia. Sasa na sisi katika kule kusikia mwadhini tuko tofauti. Kuna watu wakisikia mwadhini waambia haya haya, haraka haraka, malizeni malizeni. Kuna mwingine akisikia mwadhini huona raha, akaanza sasa kwanza kukurubisha ule mwadhini, bado hujaujibu ahlan wa sahlan wa marhaban bilqailina adla, marhaban bisalati ahlan wa sahla. Kisha sasa ukawa wenda sambamba na ule mwadhini, Allahu akbar, Allah jalla jalalu. Oh, furaha manake. Lakini ukiadhiniwa wewe, fanya haraka haraka basi, hatumalize chapchapo, hata huna nafasi ya kujibu ule muadhini. Sallam, idha sami'tumul muadhdhina kama yaqulu almuadhdhinu, mukisikia muadhini na nyinyi semeni yale yale na yeye anayoyasema, yale anayosema yeye na sisi twatakiwa tuseme katika muadhini, ila kuna sehemu tu twabadilisha. Akisema hayya ala salah, sisi twasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hayya ala falah, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. As-salatu khairun minan nawm, sadaqta wa bararta au wa barirta. As-salatu khairun minan nawm, wamwambia namna hiyo hiyo, sadaqta wa barirta. Lakini mengine yote utakuwa ukisema kama anavyosema yeye mwadhini. Akimaliza mwadhini utaleta dua ya mwadhini, kisha mswalie na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan alwasila. Na si makosa kusema ati sayyidana Muhammadan alwasilata walfadila washarafa wadarajata alaliyata arrafi'a wab'athhu almaqama almahmud alladhi wa'adtahu. Kisha uombe wazee wako dua, usisahau rabbi ighfirli walwalidayya mara tano, rabbi ighfirli walwalidayya, uombe wazazi wako. Kuna watu hata salala baada ya adhani pia hawezi kumwombea mzazi wake. He, wewe utamwombea kwa lipi wewe mzazi wako? Angalau baada ya adhani usisahau rabbi ighfirli walwalidayya rabbi warhamhuma kama rabbayani saghira. Ukimaliza hapo jua usisahau kujiombea mwenyewe. Addu'a baina al-adhani wal iqama mustajab, dua baina muadhini na kukimiwa yakubaliwa. Ndio ukaona ni uzuri useme Allahumma inni as'aluka al-afia wal afwa wal muafata daima fi dini wad dunya wal akhirah. Omba afwa, msamaha na afia. Hakuna kitu kama afia, na kama unataka kukijua nenda hospitali kule, utajua kumbe afia ni kitu muhimu. Nenda hospitali uangalie matajiri wako, mamilionia wako, mabilionia wako, watamani wawe kama wewe, hawako hospitali. Kwa hiyo muombe ya Rab, Allahumma inni as'aluka al-afia wal afwa, kisha wal muafata daima. Kwa hiyo usisahau kutikia mwadhini, na usisahau baada ya mwadhini, na usisahau baada ya mwadhini kuleta dua ya baada ya mwadhini. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.